Shirika la kusambaza mafuta kupitia mabomba ya humu nchini likiwa mbioni kujinasua kutokana na wasiwasi ambao umekumba Wakenya baada ya habari kuibuka kuwa kuna mafuta ambayo yamechanganyika na ambayo hayawezi kutumika. Hasara hiyo ikiwa bayana kupitia malori haya yaliyotumwa hapa na mteja wa KPA ambaye ni kampuni ya Gapco kuyachukua mafuta ambayo yanakisiwa kuwa takriban maelfu ya lita ambayo yametajwa kuharibika na kwa sasa hayawezi kutumika.
Mafuta hatuwezi kusema ni super au ni diesel, lakini ni mchanganyiko ambao uko na diesel na super. Si mafuta ambayo yanaweza kutumika kama diesel wala si mafuta ambayo yanaweza kutumika kama super. Kwa hivyo si mafuta ambayo unaweza kununua hata ukasema hii ni super au ni diesel. Itakuwa ni mchanganyiko. Maanake hata rangi ya mafuta hayo ni tofauti kabisa na mafuta mengine.
Maswali mengi yanaendelea kuulizwa kuhusiana na jinsi mafuta ambayo yanasemekana kuwa yamechanganyika yalivyoingia hadi mabohari ya shirika hili la kusambaza mafuta nchini. Na swali kuu ambalo linajitokeza ni kwamba ni vipi basi mafuta hayo yanaendelea kutolewa kutoka hapa hadi katika eneo yalipotoka? Na sasa maswali hayo hatukupata majibu yake katika shirika hili, kwa kuwa iwapo basi mafuta haya hayana madhara yoyote kwa matumizi, basi ni kwa nini yarejeshwe tena yalikotoka? Vilevile kuna wasiwasi wa kuwa mafuta haya huenda yakaingia sokoni iwapo uangalizi wa dharura kuhusiana na jinsi usafiri wake utakavyokuwa hadi Mombasa.
Yamezidi kiasi ambacho sisi hutumia cha kwa kupokea mafuta. Katika taratibu ya kupokea mafuta, kwa sababu Gapco hakutupatia mafuta ambayo tulikuwa tunatazamia.
KPA pia ilishindwa kuelezea bayana muda ambao utatumika kuyaondoa mafuta ambayo yamechanganyika kutoka mabohari ya mafuta hapa, na hilo kuibua hisia za kuwa huenda kukawa na upungufu wa usambazaji wa mafuta, kwani kuna mabohari ya kawaida ambayo hutumika katika kuhifadhi mafuta kwa sasa yamepakiwa mafuta ambayo yamechanganyika. Kwa kawaida mafuta kutoka eneo la Kipevu hutolewa kupitia mfereji mmoja unaotoka Mombasa hadi Nairobi. Yanapofika katika mabohari ya KPA kuyapakia kwa wateja, basi hapo mafuta hutolewa aina mbalimbali, na ndipo mchanganyiko huo unakisiwa kufanyika wakati ya kuwapokeza katika mabohari tofauti kuchanganyika. Anne Ngugi, KTN Leo, Nairobi.